وصف النبي المصطفى بحر السماحة والصفاء، وصف النبي المصطفى.
Maratan ukhra, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tulikuwa tu muda mfupi tunaendelea na kisa chetu tunachosema cha mbedui alioingia msikitini na akuwa ni mwenye kukojoa, na hali Mtume sasa anatoa mawaidha. Masahaba wakaripuka wakitaka kuja kumshambulia, kwa nini unakojoa msikitini? Mtume akasema mwacheni. Basi alipokidhi haja yake, Mtume akaja akamlingania, kisha yule mtu akaja kumwombea Mtume dua na wala hakutaka kuombea masahaba. Mafunzo tunaopata ya kwanza tunasema huyu mtu masahaba wangemkimbiza, kwanza angekata mkojo, kitu ambalo ingekuwa ni mbaya kwa afya yake. Pili, angekimbia msikiti mzima, angetapakaza mkojo ambao najisi ingekuwa ni kubwa zaidi. Mtume swalla salam akasema hapana, mwacheni. Pale alipokojoa akamwambia chukueni maji mwagieni. Always mbora wa mitume na mbora wa viumbe alikuwa akifuata njia iliyokuwa nyepesi katika kusolve matatizo na wala hakuwa akifuata njia iliyokuwa ngumu. Ndio watu wa usul fiqh wanasema kuondoa munkar. Kama mtu anataka kuondoa munkar, ikiwa kuondoa munkar huko inaleta munkar iliyokuwa kubwa zaidi, basi kuondoa munkari huko ni munkar. Yaani wewe kuna problem unaiona katika jamii, unataka kulitatua. Katika njia ya kuiendea kuitatua tatizo inaleta tatizo lingine kubwa zaidi. Basi kuiondoa hiyo munkar iliyokuwepo ni munkar. Yaani maana yake bora iache hiyo munkar ikae. Kwa mfano, wewe unaona kuna watu wawili wanatukanana. Ukienda kuwaamua hawa watu tamaduni yao na culture zao, ukiwaamua mmoja atakupiga panga, atakuua unaoamua. Ni culture yao hiyo, ni tamaduni yao. Mtu anakuja kuingilia ugomvi wetu, tunamuua huyu, kwa nini anaingilia? Basi wewe ukienda kuamua hapo, kuamua huko ni munkari yenyewe, kwa sababu unazuia hawa watu wasitukane, lakini unaleta kitu kingine, unamsababisha huyu mtu auwe mtu. Kwa hiyo kuua mtu ni jambo kubwa kuliko kuzuia watu kutukanana. Kwa hiyo ni bora wale watu waache watukanane, kama wataachana au utawavizia au wasuluhishe kwa njia nyingine, hiyo ni muda mwingine baadaye. Ndio Mtume swalla salam alikuwa always akitafuta njia iliyokuwa ya ukarimu zaidi na wala si ya njia iliyokuwa ngumu. Pia vile vile tabia Mtume swalla salam alikuwa always ni cheerful, ni mtu bashasha, anatabasamu. Kuna tofauti, halikuwa Mtume acheki sana, lakini alikuwa anatabasamu. Na anasema yani kukutana na mtu kwa uso wa bashasha, ndugu yako Muislamu kwa uso wa bashasha, sadaka. Anasema tabassam fi akhika sadaqa, yani kumtabasamia ndugu yako, yani kuwa ni ile face, smiling face, hiyo basi ni sadaka. Also alikuwa ni mtu he brought up orphan and help widows, alikuwa akipenda sana kusaidia mayatima na widows, wafiwa, wanawake wajane wanaochika. Na yeye mwenyewe kwa sababu alikuwa ni yatima anaelewa zaidi. Ndio maana surati Dhuha inamwambia fa amma al-yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Basi yatima usimkaripie, wala mwenye kumuombaji usimkataze, basi na neema ya Mola wako uihadithie. Maana yake toa, kama una hela kutoa zaka, toa zaka, kama una hela kutoa sadaka, hiyo ndio neema, kuieneza neema ya Mola wako. Also alikuwa akipenda kusaidia watu ambao ni maslaves, yasiran, waliotekwa nyara. Qur'an inasema wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Alikuwa akipenda kuwasaidia waliotekwa nyara, mayatima na maslaves. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu alikuwa na moyo ukunjufu na alikuwa akipenda kuona watu wasio katika hali ya problem. Now also Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu mwenye kupenda kuattend mtu akifiwa, Muislamu amefariki ama nani, mpaka Qur'ani imekuja, Mwenyezi Mungu ndo ananitafia, anamwambia kuna watu fulani usiwasalie, lakini yeye kama Muhammad alikuwa anataka kufanya vile kuonesha ukarimu wake. Yani hata wale watu ambao walikuwa wakimpinga, yeye alikuwa hana chuki nao. Watu wanamchukia, wanampinga, alikuwa hana chuki na alikuwa akiwasaidia na akiwa support. Mtume sallallahu alaihi wasallam mbali na hivyo Kuna swali linakuja kuuliza ambao ni ingependa kuwa topic mpya, lakini tutafanya katika series, hakuna ubaya, tuna muda. Kuna swali linajiuliza, huyu mbora wa mitume, kama Mtume Muhammad ni bora wa mitume, leo kuna issue ya watu kulalamika, kwa nini Mtume Muhammad ameoa wake zaidi ya mmoja? So mmoja tu, ameoa wake 11, wala si nne. Maana katika surati Nisa, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' wa in khiftum an la ta'dilu fawahidatan, basi oeni katika wanawake mnaowapenda wawili, kama utaweza kuoa wawili basi watatu, ama huwezi kuoa watatu wanne. Wa in khiftu an la ta'dilu, mkishindwa kufanya uadilifu, mkishakia mtaweza kufanya uadilifu, basi oeni mmoja. Lakini Mtume Muhammad ameoa wake 11. Kwa nini? Tunasema huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni mbora wa viumbe na ni mbora wa mitume, na ndio maana ameoa wake 11. Sasa lilobakia hapa, wale wanaosema huyu Mtume Muhammad, kuna watu wametoa hoja za kusema, wakasema mtume alikuwa na higher desire, sexual desire was very high, alikuwa ana feeling ya kupenda wanawake, basi ilikuwa iko juu sana, ndio maana ameoa wanawake wengi 11. Majibu tunawajibu watu ambao pengine hawajaelewa Uislamu wala hawajamuelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni majukumu yetu sisi Waislamu kuwaelewesha na wala si kuwatukana, kwa sababu Qur'an inasema sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahumul haq awalam yakfi birabbika annahu ala kulli shay'in shahid. Tutaonesha dalili zetu katika nafsi zao na katika horizon, katika mbingu, mpaka yopambanikie yale yote yatoka kwa Mola wako ni haki. Je, iwatoshi kwa Mola wako kwamba ni mshahidi wa kila kitu? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuoa wake zaidi ya mmoja kwa ajili ya kutaka kuoa tu, bali ilikuwa kwanza ni wahi, hiyo ni moja. Pili, ilikuwa pia ni ukarimu wake. Hata wale watu ambao walikuwa ni maadui zake, yeye alikuwa akioa kwake, kama utakuja kuona. Amemuoa Khadija akiwa miaka 40. Kwa hiyo automatically hapa mtume hakuwa anaoa kwa ajili ya matamanio tu ya kuzaa ama matamanio ya feelings. Tunajua katika biology mwanamke anavyokwenda, umri unavyokwenda juu, hana feelings sana ya mwanaume. Lakini mwanaume anavyoenda juu, anapozeeka, anapofika 40, 50, 60, unasikia wanataka kuoa mke mwingine, lakini wanawake wanakuwa hawataki. Sasa amemuoa Khadija akiwa miaka 40. Hii inaonyesha kwamba ilikuwa hana feeling. Kama alikuwa anataka feelings ya kupata wanawake, angemuoa akiwa miaka 10 ama 12 ama 13 ama 14 ama 15 ama 20 wajana. Lakini kwa nini amemuoa mwanamke wa miaka 40? Hiyo ni moja. Kwa hiyo kumuoa kwake Khadija ilikuwa kwanza ni kwa sababu ya kueneza dawa. Hiyo ni moja. Na pili ilikuwa kwa ajili ya economic. Ndio ile hadithi nyingine anasema yunkahu almar'a bi arba'in, mwanamke huolewa kwa mambo manne, ama kwa diniha, kwa nasabiha, kwa maliha au bijamaliha. Anaolewa kwa dini yake, au kwa mali yake, kwa uzuri wake, kwa nasabi yake au kwa dini yake. Lakini ikiwa hizi zote hazipo na dini, basi oeni kwa dini, hiyo inawatosheleza, kwa sababu dini ndo logic. Ni kwamba mwanamke ambaye mwenye dini hata kama asiwe mzuri, maana hizi mali inaweza ikapotea, nasab inaweza ikadisapia, ufahari wa ukabila, ile kabila inaweza ikapotea, uzuri anaweza kaungua na moto. Sasa dini itabaki, na dini ni akhlaq na dini ni behavior. Hata kama ameungua na moto, lakini mwanamke ana tabia njema, unaweza kukaa naye kwa sababu umemwona kwa ile tabia kuangalia watoto, analewa watoto wako. Kwa hiyo huyu utakaa naye milele, hana shida. Tabia ndo kitu muhimu. Anatunza mali yako, anakuheshimu, anafanya mambo yote yanayotakiwa katika nyumba kama mwanamke, ana act kama mama. Basi Mtume anasema basi mkikosa hizi tatu ndio unaweza kuoa kwa uzuri. Tunapenda uzuri, hapana ubaya. Ukishindwa basi oweni kwa ajili ya dini, hiyo itakutosheleza. Sasa Mtume swalla salam amemuoa Khadija kwa ajili ya economic, amemuoa Khadija kwa ajili ya kupokea ile wahi, alikuwa akimsupport mpaka Mtume swalla salam siku moja amekaa nyumbani, akaingia Alia. Alia ni dada wa Khadija radhiallahu anha. Sauti yake ilikuwa ikizungumza, Mtume amelala na Aisha alikuwepo hapo pembeni yake, akataja akasema Khadija, na Khadija amefariki muda mrefu sana. Aisha ikamuuma kama mwanamke, wanawake wote wana wivu, Hii si masuala ya kwenda motoni ama dhambi, hii ni maumbile. Sasa kama mwanamke akasikia wivu akasema, nini unamtajataja kighera hichi kimeshapita siku refu, yani kama mzee huyu ameshakufa unamtajataja nini? Yani uko na mimi, nini unamtajataja Hadija hapa? Katika kitabu riwaya ipokewa katika Bukhari ambayo Imam Shafi ameinukuu, anasema taghayyar wajhu rasulillahi lam yataghayyar qattu min qabl, ilibadilika sura Mtume sallallahu alaihi wasallam, haijawahi kubadilika sura yake katika hali hii aliyokuwa naye kabla yake, hata before. Hebu kama ukivuta picha Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wahi, kuna wahi mmoja mgumu ukimteremka sura inakuwa nyekundu, lakini Imam Shafi hajasema sura Mtume sallallahu alaihi wasallam imebadilika kama vile ile siku inateremka wahi, hajasema hivyo. Amesema imebadilika sura ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, haijawahi kubadilika katika maisha yake kamwe. Ina maana imevuka hata ile ya wakati wa wahi. Akamwambia Hadija si kibibi kizee. Khadija kad amanat bihi idh kafara biha an-nas. Hadija ameniamini mimi wakati watu wamenikataa. Hadija kad anfaqat malaha idh bakhila bihi an-nas. Hadija ametoa pesa zake kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu wakati watu wamefanya ubakhili. Na Khadija Mwenyezi Mungu amemjalia watoto. Na utaona, angalia filosofi ya Mwenyezi Mungu. Katika wake zake wote hawa 11, wake mke alozani Hadija peke yake. Hawa wengine wote hawakuzaa. Kwa hiyo ilikuwa ni mission ya Mwenyezi Mungu kutaka mtume kueneza Uislamu, na haikuwa kuoa kwa sababu ya kuoa. It's not marriage for the sake of marriage. It was marriage for the sake of propagation of Islam. Ilikuwa si kuoa kwa ajili ya kutaka kuoa, bali ilikuwa ni kuoa kwa ajili ya kueneza Uislamu kama ambavyo tutaona. Even katika aya Qur'an kuna aya iliyomkataza katika sura ya Ahzab aya 33, Mwenyezi Mungu anasema baada ya kuwa na wale wake wanne akamwambia Mtume Muhammad, huwezi kuoa wanawake wengine zaidi. Hivi huwezi kubadilisha wanawake hawa kwa wanawake wengine walikuwa bora. Na hata kama hawa wanawake watakutamanisha, walau ajabatkum, hata kama watakuvutia, huwezi kubadilisha wake. Wakati hiyo Mwenyezi Mungu alikuwa amemshushia aya ya kuoa wake wanne. Mtume kwa muda mrefu sana alikaa bila kuoa wake wengine. Hawa wake wengine kuja watano mpaka 11 ilikuja kwa fakta zilizokuwa mbalimbali. Kwa mfano, alimuoa Ummu Habiba, daughter of Abu Sufyan. Huyu Ummu Habiba alikuwa ni mtoto wa Abu Sufyan, na tunajua Abu Sufyan alikuwa ni mpingaji mkubwa sana wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa ni mkureishi mkubwa, na alikuwa ana influence kubwa, ana taathira kubwa katika jamii. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika approach yake ya kufanya da'wa akaamua kumuoa Ummu Habiba ili awe mkwe wa Abu Sufyan, na akishakuwa mkwe wa Abu Sufyan chuki itapungua. Akishazaa naye mfano mtoto ama ameshakaa naye anamtunza vizuri huyu msichana, Abu Sufyan anasema ah, sawa, lakini huyu bwana ni mkwe wangu. Sasa ile kuua ile chuki inapungua. Na Mtume ndio maana anasema alikuwa ni rahmatan lil alamin. Mahali ambapo akiona mtu fulani ana chuki na yeye, yeye huko ndo anaupeleka ukwe wenza. Ilikuwa ni tabia yake. Wewe ukimpinga ukisema Mtume Muhammad ni mchawi, amepagawa, amerogwa, si nini, hajijui anazungumza nini, anakuja kuoa mtoto wa dadako ama mtoto wa mamako mdogo ama mjomba wako, ndo anakuoleni nyinyi. Ndio ile sasa mnyamazi. Pia vile vile huyu Abu Sufyan alikuwa ni chifu mkubwa sana wa Maka na watu walikuwa wakimsikiliza. Na ndio maana katika ile Makureishi Mtume sasa alivyosema ni mtume wa Mwenyezi Mungu, walisema kwani Mungu hajaona mahali ya kuchagua mtume mpaka akuletee wewe? Sawa, Mungu kaleta mtume. Kwa nini wewe? Kwani hamna Makureishi wakubwa kama sisi? Tuna utukufu, tuna mali, tuna sharafu, tumetoka katika familia zinajulikana. Haya, vile vile alimuoa Ummu Salama ambaye alikuwa ameachika huyu Ummu Salama, na alikuwa ni aliacha watoto na alikuwa ni mtu hana wa kumsupport. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuoa huyu Ummu Salama, na alimuoa kwa ajili ya masuala ya kipolitics, kwa sababu kuna chief huyu mwanamke alikuwa anaitwa Lady Juwairia. Juwairia mke wake mwingine alomuoa alikuwa ni mtoto wa chief ambaye alikuwa anaongoza jeshi kubwa sana la kupambana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam huyu baba huyu Juwairia ana jeshi kubwa ya kupambana naye na vita vingekuwa vikubwa, basi akaamua kumwoa Juwairia kwa ajili ya kupunguza chuki. Ila hina naqulu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumefikia mwisho wa mawaidha wetu.
Na tunawaomba msikose katika kipindi kijacho katika TV yetu ya Africa TV kuwa na sisi ili tupate kwenda sambamba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
وصف النبي المصطفى بحر السماحة والصفاء.
للرسل طه الخاتم، وعلى النبوة خاتم، من الغيث الهطول، روحي فدا تلك اليدين.